Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba katika karne hii watu wengi wamekuwa na tatizo la kuchelewa kuamka asubuhi, japokuwa kuna sababu mbalimbali zinazowafanya watu kuchelewa kuamka. Hivyo basi, kama nawe ni miongoni mwa watu wanaochelewa kuamka kila siku, basi unatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Lakini yawezekana pia si wewe, ila akawa ni mtu wa karibu yako mwenye tatizo hili, so unaweza ukafuatilia mambo haya ili uweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kabla hatujaanza kuyacheki mambo hayo, kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini, ili mtu wa kwanza kupata video zote zinazowekwa hapa. Lakini pia mwisho wa video hii usisahau kulike na kushare, lakini pia kuacha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Nezia Morris. Tuanze na jambo la kwanza kabisa. Iwekee kipaumbele kazi unayopenda kufanya zaidi iwe ya kwanza kutendeka asubuhi. Utajikuta unatamani kuamka mapema zaidi kuwahi kazi hiyo, na siku yako itaenda vizuri sana. Unajua ukiamka asubuhi unaitengeneza siku yako vizuri mapema. Namba 2, kama kuna chakula au tunda unalolipenda zaidi, jiwekee zawadi kwamba ukiamka asubuhi tu cha kwanza ni kula chakula hicho au tunda hilo. Inawezekana ikawa ni chocolate, apple, whatever you like. Hii itakufanya utoke kitandani pale tu utakaposhtuka. Namba 3, andaa mapema nguo ya kuvaa siku inayofuatia. Kwa mfano, ilikuwa Jumatatu, basi andaa nguo ya kuvaa Jumapili usiku. Utafiti unaonyesha kwamba 40% ya watu huchelewa kutoka kitandani kwa sababu walitumia muda mwingi katika kupanga watavaa nguo gani wakiwa hapo kitandani. Namba 4, anza kupunguza dakika 20 kila siku taratibu. Kama ulikuwa unaamka saa 2 kamili, basi amka saa 1 na dakika 40. Baada ya siku 2 punguza tena dakika 20 mpaka pale utakapopata muda mzuri utakaokusaidia wewe kuwahi shughuli zako za kila siku. Namba 5, jiwekee lengo na uambie watu kuhusu lengo hilo. Hii itakufanya ufanye kazi kwa bidii kwa kutaka kuonyesha watu kwamba umetimiza lengo lako, na utajikuta unawahi kuamka asubuhi kwa ajili ya kupigania lengo ambalo umejiwekea na watu tayari wanalijua. Namba 6, tengeneza appointment, kwa Kiswahili tunaita miadi ya kuonana na mtu asubuhi. Utajikuta unawahi kuamka kwa kuogopa kumwangusha mtu huyo. Hivyo basi utakuwa umeondokana na tatizo la kuchelewa kuamka. Namba 7, kama una mtu unaishi naye, tengeneza ratiba ya pamoja kwa kufanya maybe mazoezi, maombi na kadhalika, chochote ambacho mnaweza mkafanya mkiwa wawili. Hii itakusaidia kukuongezea morali ya kuwahi kuamka asubuhi ili kujumuika naye katika kufanya kitu kile ambacho mmepanga kufanya kwa pamoja asubuhi hiyo. Namba 8, weka saa ya kukuamsha, alarm clock, mbali na kitanda ikiwa na sauti kubwa. Ni vizuri ukatumia wimbo upendao. Hii itakupa motisha ya kuamka asubuhi. Namba 9, muombe mpenzi wako akuamshe kila asubuhi kama unaye mpenzi. Lakini pia kama huna mpenzi unaweza kumwambia hata rafiki yako tu wa karibu afanye hivyo. Au pia jenga tabia ya kumpigia mpenzi wako simu asubuhi kama unaye, na kama huna basi jenga hata tabia ya kumpigia rafiki yako wa karibu ambaye unampenda zaidi. Hii itakusaidia kuamka asubuhi na ukashtuka tu vizuri kwa ajili ya kumwahi mtu huyo katika kumpigia simu na kusikiliza sauti yake. Jambo la 10 na la mwisho, ondoa vitu vinavyokufanya uchelewe kuamka. Mfano, kunywa pombe, kunywa kahawa, lakini pia kuchelewa kulala usiku kwa sababu ambazo hazina maana. Mimi naitwa Nezia Morris kutoka hapa Swahili Media. Kama bado hujasubscribe channel hii, please subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata updates zote kutoka ulimwenguni. Asante sana kwa kutazama.